Naitwa Apostle Johannes John. Niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikupe ushauri juu ya namna ya kuboresha huduma yako. Una huduma labda ya utumishi, una huduma labda kwenye biashara, una huduma labda kwenye kazi, una huduma kwenye nini, ni shirika, ni kampuni. Haya nataka nikufundishe mambo 7 unayotakiwa kuyafanya ili uweze kuboresha huduma yako. Kumbuka, huduma inapokuwa haijawa bora, hata matokeo yake yanakuwa madogo, mabaya, yanakuwa hayafai. Kuna watu leo huduma zao zimekufa, biashara zao zimekufa, imeni, mambo mengi yameharibika ni kwa sababu hawakujua namna ya kuboresha. Sasa ili uweze kukua, lazima ujifunze kuboresha kile kitu ulicho nacho. Sasa haya mambo yazingatie. Cha kwanza, ili uboreshe huduma au kitu unachokifanya, zingatia kufanya majaribio. Fanya majaribio. Fanya majaribio. Fanya testing kwa kile kitu ambacho unakifanya. Ni kwa maana gani? Unataka ukuze biashara fulani, jaribu. Kwa mfano, unataka uboreshe biashara na unataka uitangaze, lipia kwanza, anza kutangaza biashara fulani. Unataka uanzishe biashara fulani, jaribu ile bidhaa kwa kufanya kwanza testing. Kwa sababu muda mwingine kuna watu leo wamepata hasara, hawajaweza kumudu, ni kwa sababu walipotaka kufanya kitu hawakutaka kuanza na majaribio. Majaribio ni mazuri kwa sababu yanakuepusha na hasara ambazo zilikuwa hazitarajiki. Mfano, ukifuatilia vizuri watu wanaokuja kupata hasara ni wale watu ambao wanaanza biashara kwa mkupuo bila kufanya testi. Lakini kitu cha pili, fanya ukaguzi, inspection juu ya kile kitu unachotaka kukifanya. Kikague na jiridhishe kwamba hichi kitu unachoenda kukifanya ina maana ni kweli kitanisaidia na ni kitu sahihi. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kuhoji watumiaji. Labda unauza ni nini unauza, ni nguo au unauza huduma, ni vitabu, ni nini? Unachotakiwa ni kujaribu kuwahoji wale wanaotumia huduma yako. Je, wanajisikiaje? Je, wanapata ahueni? Wanapata matokeo? Ili feedback ile iweze kusaidia kuona ni wapi uparekebishe na ni wapi si pa kurekebishwa. Kitu cha nne, unaweza kupata huduma ili uweze kuboresha huduma pia lazima ujiulize, ni kweli unatoa huduma fulani, lakini wateja wako wanaweza wapate huduma zipi nyingine? Au unaweza kufanya mambo yapi ya ziada ili yatakayoongeza credibility. Mfano, ulikuwa umefungua kampuni labda ya usafirishaji, una uwezo wa kutengeneza hapo hapo kwenye usafirishaji unaongeza kitengo fulani. Let's say ulikuwa na huduma ya utumishi, una uwezo wa kutengeneza hata system ya kufungua huduma hata ya kuwafundisha wanafunzi, unafungua shule. Kwa hiyo kukuza huduma na kuboresha huduma ni kuangalia kitu cha ziada ambacho unaweza ukifanye, lakini kitakachoweza kuongeza credibility kwenye kile kitu ambacho upo unakifanya kwa muda huo. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kuzingatia, lazima ujue kwamba nakuwa kwenye hadhi gani nikitumia huduma hii. Unakuwa kwenye hadhi gani? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kabla ya mteja kupanda hadhi, kupata matokeo, wewe mhusika lazima uwe unaona kweli hapa kitu hichi kikitumika 1, 2, 3 kitaleta matokeo 1, 2, 3. Kwa thamani utakayoiona umeipata wewe mhusika mwenyewe, tegemea na wateja wako pia watapata. Lakini ukiona unauza kitu ili ukiondoe tu kwamba wewe hakikufurahishi na wewe huwezi ukakitumia, ndugu yangu, hicho hakifai. Kuna watu wengi leo wanafanya biashara au wanatoa huduma ambazo kihalisia hawawezi. Sasa ukiwa hauwezi ukatumia huduma yako, ina maana unatoa huduma isiyoenda na mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, hapo unauza sigara au unauza madawa ya kulevya, wewe huwezi ukatumia, ina maana moja kwa moja hayo si maono ya Mungu na hiyo si kitu ambacho ni cha kuboreshwa. Lakini kitu cha tano, cha sita, uzuri wa mwonekano. Angalia mvuto.
Watu, kitu kinachowavuta watu ni ule mwonekano. Ndio maana wewe ukiwa umevaa vizuri, ina maana utaweza ujikute unavutia hata watu tofauti tofauti. Kwa hiyo binadamu yeye huwa anaangalia macho na mwonekano. Mungu yeye anachunguza moyo na kujaribu viuno. Ndio maana pale Mungu alipomkataa Sauli, anamwambia Samuel kwamba Sauli nimemkataa. Lakini bado Samuel haachi kumng'ang'ania Sauli. Lakini Mungu akamwambia, nyie mnaangalia kwa macho, lakini mimi nachunguza moyo. Lakini cha mwisho kabisa ni inafanya ujisikieje. Emotion, hisia zako zinakuwaje unapopata ile huduma. Ukiona hisia zako ni njema, ni nzuri, tegemea hata kwa mteja wako itakuwa hivyo. Lakini ukiona hisia juu ya bidhaa au huduma unayoitoa haileti hisia nzuri, hicho ni kitu ambacho hakifai na hakiwezi kikaboresheka na hakiwezi kikaleta matokeo. Sasa haya mambo unayatumia kwenye process ya kupima na kuboresha huduma yako au kile kitu unachokifanya. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kujitoa kwa ajili ya Injili, na pia usiache kuwa ni mwanadarasa ambaye utakuwa tayari kujifunza mambo mbalimbali hapa duniani yatakayoweza kukuongoza kwenye misingi ya kuwa nyota na mtu utakayeacha historia ya kudumu hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. I love you so much. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.